Ikizuiliwa ni habari nyingine. Kwa hiyo hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunamwomba yeye Mwenyezi Mungu atujalie kukamilisha hatua zote zilizobakia hadi kufikia mwisho wa zoezi letu la uandikishaji wa wapiga kura wapya. Ndugu washiriki, pili, naomba nitoe shukurani zangu za dhati kwa wawezeshaji wa semina hii, akiwemo ndugu yangu mkurugenzi wa uchaguzi, na bila kusahau kutoa shukurani za dhati kwenu ninyi nyote kwa kushiriki mafunzo haya. Na pia niwapongeze kwa kuteuliwa kuwa makarani pamoja na wakuu wa vituo. Miongoni mwa wengi sana walioleta maombi, nyinyi kupata, mshukuru, lakini pia niwasihi msijioni kuwa nyinyi ni mahodari zaidi kulikoni wale waliopata. Ni kwamba Tume ya Uchaguzi Zanzibar imewaamini nyinyi kwamba mnaweza kufanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba ile imani tuliyoionyesha kwenu nyinyi hamtakuja kuiharibu wala kuipoteza. Sawa eh? Ndugu washiriki, nina imani kwa siku hizi mbili mlizokaa hapa mmejifunza mambo mengi, na kwa ule uchambuzi uliofanywa hivi punde, naamini kwamba mtaondoka hapa mkiwa mmejaza, vichwa vyenu vimejaa sana, makapu yatakuwa ni mazito sana kwa yale mambo ambayo mmejifunza. Na imani yetu ni kwamba mtakwenda kuyatumia yale ambayo mmejifunza hapa katika kulifanikisha jukumu hili ambalo mnakwenda kulianza. Ndugu washiriki, Tume sasa ya Uchaguzi Zanzibar inawaombeni watendaji wote wa kazi hii ya uandikishaji kwenda kufanya kazi hii kizalendo zaidi kwa kutumia taaluma zenu mlizopewa kwa muda wa siku hizi mbili. Niendelee kuwakumbusha kwamba zoezi la uandikishaji wa wapiga kura halihitaji ushabiki wa chama cha siasa. Niwaombe sana kujiepusha na kushabikia vyama wakati wa uandikishaji, kwani kufanya hivyo kunaweza kulitia dosari zoezi zima la uandikishaji. Na niwatake kila mmoja wenu azingatie alichofundishwa ndani ya siku hizi mbili ili kwenda kufanya kazi inayotukabili mbele yetu ambayo tunatarajia kuianza rasmi tarehe 23 Disemba na kumalizika tarehe 15 Januari 2024. Kwa mantiki hiyo, mnapaswa kuzingatia kila mwenye haki sasa ambaye amekidhi vigezo, basi anapaswa kuandikishwa kwa mujibu wa sheria bila kujali mtu huyo anatokea chama gani. Naomba niwasihi kwa mara nyingine tena watendaji wote kutofuata maelekezo ya mahala popote au kutoka kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya Tume ya Uchaguzi. Maana maelezo yoyote mtakayopewa basi yawe yametoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, sio kwa mtu binafsi. Na ninaposema tume, sio mtu mmoja. Siwezi kuja mimi kama mimi nikakupeni amri fanyeni hichi. Inakuwa ni tume, kwa maana ya kwamba maelekezo yatakuwa ni ya ujumla, sio ya mtu mmoja peke yake. Dhamira ya tume katika uandikishaji huu, kila mwananchi mwenye sifa katika uandikishaji basi anapaswa aandikwe na kushiriki vyema katika chaguzi zinazofuata mbele. Ndugu washiriki, naomba nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha matumizi mazuri ya vifaa ambavyo mmekabidhiwa, pamoja hususan katika vifaa hivyo hususan VRD.
VRD haipaswi kutumika kwa matumizi mengine.